KTN Leo na Zubeida Koome na Ali Manzu.
Mtazamaji, jioni njema popote ulipo siku hii ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa Novemba 2013. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo, ni Temanzu.
Na mtazamaji, Kenya imeanzisha harakati mpya za kuhakikisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta analindwa kupitia sheria chini ya mkataba wa Roma. Haya yote kupitia kufanyia marekebisho mkataba huo. Je, watafaulu?
Vile vile mtazamaji, kuna taarifa za tanzia ambako siku hii ya leo wenyeji katika kaunti ya Kiambu bila shaka wanaomboleza kifo cha aliyekuwa mbunge wa Juja marehemu ama mwenda zake George Thuo. Tuanze taarifa kwa vidokezo. Viongozi mbalimbali waendelea kutoa rambirambi zao kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa Juja George Thuo.
Kwa siku mbili walaji wa nyama choma watakosa mlo wao, kwani soko la Bama limefungwa kwa siku mbili kufanyiwa usafi.
Hakupigana msituni kama Maumau wenzake, kwa hivyo ilikuwaje hayati Jomo Kenyatta kutawazwa kama rais wa kwanza wa Kenya?
Na michezoni, timu ya taifa ya Magongo yaanza vibaya kwenye mchuano wa bara Afrika.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Viongozi mbalimbali wanaendelea kutuma rambi rambi kwa jamaa na marafiki wa aliyekuwa mbunge wa Juja George Thuo. Thuo ambaye pia alikuwa kiranja wa bunge aliaga dunia usiku wa jana alipokuwa akiburudika na marafiki zake katika klabu moja eneo la Thika.
Anasemekana alianza kulalamika kwamba hajisikii vizuri, kisha akazirai. Alikimbizwa katika kituo cha afya huko Thika kabla ya kuletwa hapa Nairobi. Mwili wake unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee.
Safari ya George Thuo ya miaka 46 ilifikia kikomo hapo jana usiku. Alikuwa anaburudika na marafiki zake katika klabu ya Pokis mjini Thika, na ni hapo ndipo Thuo alilalamika kuhusu joto na akaanza kutokwa na jasho na kulazimika kutoa nguo kabla ya kuzirai. Thuo alipelekwa katika hospitali ya Thika Nursing Home na kisha hospitali ya Aga Khan ambapo madaktari walisema kuwa alikuwa ameshafariki walipowasili. Kulingana na rafiki zake, mwenda zake alikuwa katika hali nzuri ya afya walipowasili na hakuwa amelalamika kuhusu maumivu yoyote. Gavana wa Kiambu William Kabogo na rafiki wa mwenda zake walifika nyumbani kwa marehemu ili kuweza kuwafariji waliofiwa. Thuo alichaguliwa mara ya kwanza kama mbunge wa Juja katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 kwa chama cha Party of National Unity PNU. Alihudumu kama kiranja wa bunge na mbunge wa Juja kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2010 na kupoteza kiti chake baada ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo kufuatia mahakama kuamuru kuwa uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Nafasi yake ilitwaliwa na William Kabogo ambaye sasa ni gavana wa Kiambu. Thuo amekuwa mfanyabiashara maarufu akifahamika kwa kuwa mwekezaji mkuu katika kampuni ya City Hoppa. Viongozi mbalimbali wameendelea kutuma rambirambi zao. Mwili wake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mtazamaji, soko la Bama maarufu kwa uuzaji wa aina mbalimbali ya nyama katika kaunti ya Nairobi limefungwa kwa siku mbili ili kufanyiwa usafi. Notisi ya kufungwa kwa soko hilo maarufu ilitolewa na Wizara ya Afya.
Nje ya soko la Bama mapema hii leo, wachuuzi wakikuna vichwa watafanyia wapi biashara, kwani walipofika soko hili la Bama maarufu hasa kwa nyama choma lilikuwa limefungwa kwa siku mbili kufanyiwa usafi.
Kamiti ndio tuliweka hapo ndio watu wote waelewe, lakini wote tumeongea na hawa, tumefanya mkutano kubwa sana hapa. Tukasema siku ile mzuri ni ya Monday na Tuesday, sababu tukifunga Saturday na Sunday iko nyama inapakiaga Saturday.
Kila mtu afanye mahali pake, apake rangi, afanye some construction work within the compound of his or her work.
Sasa kina Yahe wanaohusudu nyama choma mchana ambao hufurika hapa itabidi watafute eneo lingine hadi Jumatano. Notisi iliyotolewa na Wizara ya Afya kupitia maafikiano na usimamizi wa soko hili inasema soko hili litafunga kuanzia leo tarehe 18 Novemba hadi kesho tarehe 19 ili isafishwe barabara.
Hatuwezi sema ina disrupt biashara yetu because hata sisi tukifanya kazi kwa mazingira chafu haitatusaidia. It is better for us ikifanywa at least once in a while.
Hii si mara ya kwanza kwa soko hili kufungwa, kisa na maana uchafu unaokolea hasa ndani ya soko hilo. Mwaka uliopita afisa anayesimamia afya katika baraza la jiji aliagiza kufungwa kwa soko hili, na ingawa lilifanyiwa usafi, alikosoa usimamizi wa kutohakikisha kwamba mitaro inayopitisha maji chafu iko safi na vile vyoo vya soko hilo vilikuwa havina hata milango. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Idara ya polisi imeitisha mkutano wa dharura wa wakuu wake wote kote nchini kufuatia kudorora kwa hali ya usalama nchini. Mkutano huo utahudhuriwa na makamanda wa kaunti na wakuu wengine wa polisi. Na pengine katika mkutano huo, idara hii ya utumishi kwa wote itazungumzia zile tetesi kwamba maafisa wa usalama sasa ndio wanaotekeleza uhalifu. Hapo jana aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliikosoa serikali akisema ikiwa imeshindwa kukabiliana na utovu wa usalama basi haina budi kujiuzulu. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Pale majambazi wawili walipouawa kwa kupigwa risasi wiki jana eneo la Mzima Springs mtaani Lavington, Wakenya walishangazwa na habari kuwa walikuwa maafisa wa polisi waliostaafu. Si hayo pekee, maafisa wengine walikamatwa eneo la Kiamaiko kwa kuhusika wizi wa mabavu. Cha kuwatia wasiwasi wa Kenya ni kuwa maafisa kama hawa ndio wako mstari wa mbele kutekeleza shughuli inayotofautiana kabisa na yale waliokuwa wakifanya. Huku visa vya kudorora usalama ukikithiri, majambazi sita walimvamia raia wa Australia mtaani Runda na kumuua. Kulingana na familia ya mhasiriwa huyo, baadhi ya majambazi hao walikuwa wamevaa sare rasmi za polisi na bunduki aina ya AK-47.
Kama wale ambayo wamepewa jukumu ya kulinda wananchi ndio wanapewa bunduki ya kwenda kuiba wananchi na kufanya robbery, si hiyo ni aibu?
Sheria za humu nchini zinasema kuwa maafisa walioachishwa kazi, wale waliostaafu na waliojiuzulu wanafaa kuangaziwa kwa makini na idara hiyo, kwani mafunzo walionayo na siri za serikali zina uzito mkubwa kwa usalama wa taifa, shughuli ambayo haifanyiki. Aidha, kuna madai kuwa baadhi ya maafisa wa polisi hukodisha bunduki zao kufanyia uhalifu. Visa takriban 48 vya maafisa wa polisi kuhusika na wizi wa mabavu vimeripotiwa kote nchini. Kulingana na takwimu za idara ya polisi, idadi ya maafisa waliogeukia uhalifu imeongezeka kwa zaidi ya 200%. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Marekebisho ya sheria chini ya mkataba wa Roma sasa ndiyo ambayo yanayotizamwa kuwa njia mbadala ya kutimiza maombi ya Jumuiya ya Afrika kuhusu kesi zinazowakabili Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika mahakama ya ICC. Kenya imetuma ujumbe wa ngazi ya juu katika kongamano la siku ya Jumatano la mataifa wanachama wa mkataba wa Roma huko The Hague. Baadhi ya marekebisho ni kukinga kushtakiwa kwa rais aliye mamlakani.
Licha ya kuonyeshwa mgongo na mataifa manane katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Kenya haionekani kukata tamaa katika harakati zake za kupigania rais kutofika mbele ya mahakama ya ICC. Na sasa taifa lipo mbioni kuanzisha vita vipya kuhusu swala hili. Ni vita vitakavyoendeshwa katika kongamano la mataifa yaliyotia saini mkataba wa Roma litakaloandaliwa siku ya Jumatano wiki hii. Katika kulisukuma gurudumu hili, mataifa 34 ya Afrika ambayo ni wanachama yananuia kufanyia marekebisho sheria chini ya mkataba wa Roma ili kumkinga rais aliye mamlakani.
It's not a place to vote. It's a place where the consensus Is the important way of resolving a dispute. I am not aware that there are parties that have not paid their dues.
Msukumo mwingine ni ule ambao pia umepokea uungwaji mkono wa taifa la Uingereza, ambao ni kumruhusu rais kuhudhuria vikao kwa njia ya video. Uingereza licha ya kususia kura katika kongamano la Baraza la Usalama wa Mataifa, sasa linasema linaelewa vyema majukumu ya rais na naibu wake, na kuwepo kwao Hague kutaingilia utendakazi wao.
I don't think that Kenya's support and Africa's support for cleaning up the rules of procedure will be affected in any way by the problem that you have raised.
Na huku tumaini la Kenya likining'inia mikononi mwa maazimio yatakayoafikiwa katika kongamano hilo, serikali imetayarisha wajumbe kutoka afisi ya mwanasheria mkuu, afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka wa umma na wizara ya mambo ya nje watakaowakilisha Kenya katika kongamano hilo.
Not only African countries that are supporting amendments, there are several countries all over the world that say we support, we are sponsoring, they call it sponsoring amendments.
Wakati huo huo, wajumbe kutoka Bunge la Afrika Mashariki EALA nao wamemhakikishia Rais Uhuru Kenyatta ushirikiano wao na kusema kwamba bunge hilo litaketi na kushauriana kuhusu iwapo sheria inawaruhusu kushughulikia mambo yanayoathiri mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki pasina kufikisha mambo haya katika mataifa ya kigeni.
We have the responsibility within our region to put in place mechanisms which are nearer home.
Macho yote sasa kwa kongamano la mataifa mwanachama wa mkataba wa Roma.
Mzozo katika eneo la mpakani baina ya Wajir na Garissa huenda ukapata suluhu iwapo wakazi wa eneo hilo wataitikia mwito wa viongozi wao.
Mwanahabari wetu eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya, Hamza Yusuf, aliweza kuandamana na gavana wa Garissa Nadhif Jama na mwenzake wa Wajir Ahmed Abdullahi ili kuwarai wenyeji wasitishe makabiliano hayo.
Kilomita 250 ni eneo la Abakore, eneo linalogawanya kaunti ya Garissa na Wajir Kusini. Mwaka wa 2012 makabiliano makali yalishuhudiwa hapa, ambapo chifu mmoja alipoteza maisha yake na wengine kadhaa walipata majeraha mabaya. Eneo linalozozaniwa hapa ni ardhi hii, kipande kikubwa cha ardhi chenye rutuba nzuri katika eneo hili kame, na ni rasilimali hii ndiyo imekuwa chimbuko la mzozano baina ya jamii zinazopakana hapa. Kila tuliyezungumza naye alijipiga kifua ardhi hii ni yao.
Sawa, ndio navuka, anataka bali ingine wa kukata kwetu na mabaka ingine na barua ingine inatengenezwa. Hatutaki ile ya ukoloni, ndio sisi nakubali kabisa.
Mtiri yangu sasa tunafikiria tunabata ardhi yetu, hatuwezi kubali inchi moja aende Garissa County mahali pa Wajir.
Na cha mno zaidi ni kwamba pande zote mbili, yaani wenyeji wa Wajir na Garissa, hakuna ambaye anaufahamu kuhusu ramani rasmi, na hivyo kusalia tu kuzozana. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi na mwenzake wa kaunti ya Garissa Nadhif Jama walizuru eneo hilo ili kupatanisha jamii hizi mbili kama njia ya kupata suluhu ya kudumu, na walifika na kiinua mgongo. Gavana Nadhif alisema atatoa shilingi 100,000 kwa familia waliopoteza jamaa zao katika mtafaruku huu.
Mtu ambaye tumesikia ameuawa hapo awali, huyo pia kuna kienyeji fulani lazima itekelezwe ambaye ni kulipa ile pesa ya damu, hiyo pia tutaimaliza.
Viongozi hao pia waliziasa jamii hizi kusubiri ramani rasmi itakayosema bayana mipaka ipo wapi na ardhi ya kila jamii ni ipi.
So I think there is really absolutely nothing to fight over here. But in the interest of posterity, we will establish where the boundary is. And once we've established where the boundary is, we will communicate it peacefully to our people.
Kuvuta ni kuvute ikishuhudiwa kati ya pande zote mbili. Matumaini ya wenyeji wa eneo hili ni kwamba suluhu ya haraka itapatikana. Hamza Yusuf, KTN Leo, katika mpaka wa Garissa na Wajir Kusini.
Naam, shukran sana Hamza Yusuf kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo.
Usiende mbali, kwani muda si muda tutakuwa tukiangazia makala yanayochambua ni vipi Hayati Mzee Jomo Kenyatta aliweza kutawazwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Kamusi ya leo inaangazia neno kinai. Neno hili lamaanisha tosheka. Mfano katika sentensi, licha ya kuwasilisha stakabadhi zilizohitajika, maafisa wakuu walikinaishwa na kusimamisha kumhoji mshukiwa mkuu wa ulaghai.
Unatazama KTN Leo.
Harakati za ukombozi wa Jamhuri ya Kenya zimetambulika kupitia vitabu vya historia na Wakenya wenyewe, na huku wengi wakichukua silaha na kuingia msituni kupambana na mbeberu. Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya Jomo Kenyatta anafahamika kuwa alikuwa nchini Uingereza ambako alikuwa akiwasilisha tetesi za Waafrika kuhusiana hususan kuhusu unyakuzi wa mashamba ya Wakenya.
Ila wengi wameuliza, ilikuwaje Jomo Kenyatta kupewa urais ilhali hakuwa msituni na wenzake wakati walikuwa wakitorokea risasi za hasidi? Karonderi alikutana na wana Mau Mau Nyeri walioeleza namna Kenyatta alivyoandaa mkutano mkubwa zaidi huko Ruring'u Nyeri katika mwaka 1952 na kuwahimiza waendelee na vita.
Nchi yetu ya Kenya kweli ni mzuri.
Ni papa hapa palipojengwa mnara huu aliposimama rais wa kwanza Jomo Kenyatta mwezi wa Julai mwaka 1952 alipokutana na wanamaumau na kuwahimiza kumuunga mkono katika vita dhidi ya mbeberu. Na Kenyatta baadaye alikamatwa katika mwezi wa Oktoba mwaka huo huo wa 1952. Mashujaa wengi wa vita wakati huo walimkubali Jomo Kenyatta kama kiongozi wao.
Na Kenyatta akisimama hapa, kulikuwa na wazungu wengi wanakuja kusikiza nini nasema, na Kenyatta alikuwa anatoa hotuba kubwa sana.
Hii ni licha ya kuwa wengi wameuliza itakuwaje Kenyatta alijipata amekabidhiwa urais ilhali hakuhusika moja kwa moja katika vita ndani ya misitu ya Mlima Kenya na Aberdare kama mashujaa wengine kama Dedan Kimathi kwa mfano.
Alienda kusomea huko England na alikaa kule, na kule tunajua alikuwa anasema Waafrika wananyanyaswa ni mzungu akiwa huko. Kuna pale inaitwa huko England Square yani.
Mashujaa wengine tuliozungumza nao hapa Nyeri walieleza yaliyojiri wakati Kenyatta alikutana nao Ruring'u na mwito aliyoutoa.
Kasema punda ni mnyama huwa na mateke makali na itaishika, kwa maana mzungu ni kama punda, nitaishika mdomo na nyinyi mtahumilia mateke yake. Watu wakasema ndio, tuko tayari kufanya vile.
Kenyatta niwe alifanya shauri ya kwenda msituni.
Na sisi ndio tulikuwa twamtuma Ulaya.
Wanasema kuwa jukumu la Kenyatta lilikuwa kubwa zaidi, na japo hakukwepa risasi za mbeberu au kujifichia mabomu yaliyomiminwa msituni, jukumu lake kama daraja kati ya serikali ya ukoloni na wanamaumau linatambulika. Itakumbukwa kuwa katika mwaka 1929 shirika la KCA, Kikuyu Central Association, lilimtuma Kenyatta London kuwasilisha tetesi zao zilizogusia ardhi pakubwa.
Tulimkubali kama kiongozi wetu, kwa maana alikuwa na megza na hatungeenda kwenda huku England kwa maana hatukuwa tukijua kusoma.
Muungano wa Mau Mau ulianza vita vyake katika mwaka 1951 na katika mwaka 1952 Kenyatta alifungwa jela na kupewa kifungo cha miaka 7 alikopelekwa Lodwar na baadaye Maralal. Alikamatwa pamoja na wengine watano wanaofahamika leo kama Kapenguria 6. Lydia Wangare tuliyokutana naye Ruring'u alitueleza namna alikuwa miongoni mwa wale waliosafiri hadi Gatondo kumkaribisha Kenyatta kwa shangwe alipoachiliwa kutoka Lodwar.
Kenyatta ni haki yetu, Kenyatta ni haki yetu, Kenyatta ni haki yetu hapa Kenya.
Yaliyofuata ni kuwa Jomo Kenyatta alihudumu kama waziri mkuu na baadaye kama rais wa kwanza wa Kenya kuanzia mwaka 1963 Kenya ilipojishindia uhuru hadi mwaka 1978 alipoaga dunia. Lakini ukweli ni kuwa mashujaa wengi wa Mau Mau wanaolilia serikali na kusema kuwa walisahaulika wana machungu kuwa Jomo Kenyatta hakuwakumbuka namna alivyopaswa.
Ningetaka ifanyiwe na serikali ya leo ni Ni tulipwe fidia.
Lingine ni kuwa Mau Mau ilipigwa marufuku na marufuku hiyo kuondolewa tu katika mwaka wa 2003 wakati Mwai Kibaki alichaguliwa kuwa rais wa tatu wa Kenya. Mbona marufuku hiyo haikuondolewa wakati wa Kenyatta? Kuondolewa kwa marufuku hiyo na rais mstaafu Mwai Kibaki ndio iliwawezesha kufika mahakamani London na kushtaki serikali ya Uingereza dhidi ya dhulma. Na kama ambavyo wamekuwa wakililia serikali, Wakenya wakijitayarisha kuadhimisha miaka 50 ya uhuru, Mau Mau wanaomba serikali ya sasa chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, mwanawe Jomo Kenyatta, kukumbuka jukumu la mashujaa wa Mau Mau katika ukombozi wa Jamhuri ya Kenya. Carol Nderi, KTN, nikiwa Ruring'u katika kaunti ya Nyeri.
Na michezoni, timu ya taifa ya magongo yaanza vibaya kwenye mchuano wa bara Afrika.
Unatazama KTN Leo.
Kenya ilianza kampeni yake ya kombe la Afrika katika mchezo wa mpira wa magongo huku timu ya kinadada na wenzao wanaume wakipoteza mechi za ufunguzi. Dimba la mpira wa magongo la bara la Afrika linafanyika katika uwanja wa City Park hapa jijini Nairobi.
Makala ya mwaka wa 2013 ya Kombe la Afrika la mpira wa magongo liling'oa nanga leo asubuhi katika uga wa City hapa jijini Nairobi. Timu ya taifa ya wanaume ilikuwa ya kwanza kujitosa ulingoni dhidi ya Misri takriban saa 4 za asubuhi. Misri ilianza mechi kwa kasi, lakini Wakenya wakadumisha ulinzi wa hali ya juu uliopelekea Misri kufunga bao la kwanza dakika 3 tu kabla ya muda wa mapumziko. Moses Cheplaiti alisawazishia Kenya kunako dakika 49. Misri ilinyakua tena uongozi na Kenya ikasawazisha muda mfupi baadaye kabla ya Mohamed Ramadhan kuisaidia Misri kuponyoka na ushindi dakika moja tu kabla ya mechi kukamilika. Licha ya kupoteza mechi hiyo, kiungo wa Misri Mohamed Rami alisifu timu ya Kenya kwa juhudi zake.
We will forget today, but I also congratulate the Kenyan team because they played well.
Mechi ya kwanza ya wanawake ilikuwa kati ya Kenya na bingwa watetezi Afrika Kusini. Jacqueline Joe aliipatia Kenya uongozi wa mapema kunako dakika ya 5 kabla ya Afrika Kusini kusawazisha dakika moja tu kabla ya kipindi cha kwanza kusitishwa. Juhudi za Kenya kujinusuru ziliambulia patupu na wageni wakaponyoka na ushindi wa mabao 3-1. Kenya sasa itahitajika kushinda mechi yake dhidi ya Tanzania ili kuiweka matumaini yake hai ya kufuzu kwa fainali. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Kocha wa AFC Leopards James Nandwa huenda akapewa fursa ya kuchukua kandarasi ya miaka miwili na timu hiyo baada ya kuiwezesha timu hiyo kuandikisha matokeo bora kwenye mechi za mwisho wa msimu huu. James Nandwa ameiongoza Ingwe kushinda michuano 10 kati ya 11 ambayo walicheza. Klabu ya Bandari kutoka Pwani pekee ndiyo ambayo iliyoipa Leopards kichapo cha mabao 2-1. Msaidizi wake Mikiweche pia hatoachwa nyuma na atapokea kandarasi mpya. Hapo jana klabu ya FC Leopards waliweza kuwashinda mabingwa wa ligi kuu humu nchini Gor Mahia bao 1-0 na kuweza kuliibua taji la ngao ya GoTV. FC Leopards ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu humu nchini nyuma ya mahasimu wao Gor Mahia. Kwingineko, chuo kikuu cha Strathmore kilipanda hadi katika nafasi ya kwanza kwenye michuano ya raga ya kombe la Kenya weekend iliyopita baada ya kuwashinda Kisumu RFC alama 113-0 katika uwanja wa Madaraka eneo la Kisumu. Mabingwa watetezi Nakuru RFC walipata ushindi wa alama 41-3 dhidi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta Black Blood na sasa wako katika nafasi ya pili. Mwamba RFC inashikilia nafasi ya tatu licha ya mechi ngumu ambayo waliokuwa nayo wikendi. Mwamba waliweza kuwalemea vijana wa chuo kikuu cha Nairobi Mean Machine alama 13-8 katika uwanja wa klabu ya Reli hapa Nairobi. Nondies hawajapoteza michuano ama mchuano wowote msimu huu, lakini wako pia katika nafasi ya tatu, nao Mwamba wakiwa na alama zao 8. Wanabenki wa KCB wako na alama 8 wakifuatiwa na mabingwa wa zamani Queens ambao wamecheza mechi moja pekee msimu huu.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa sina la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Niite Manzu, kesho pia ni siku. Kwa heri.
Nami ni Zubeida Koome, uwe na usiku mwema.